Najua watu wa tume wamesema au walisema sana kuwa watu wengi wana tabia ya kwenda siku mbili za mwisho, lakini huu ni utamaduni nafikiri wa Utanzania kama tumeshauzoea zoea hivi. Yaani hata TRA tarehe 29, 30 ndio huwa kunakuwa na foleni, lakini tarehe 1 hadi 25 nazo zinatakiwa watu waende TRA. Hata kuuliza tu kodi yangu ni shilingi ngapi. Watu wanaenda tarehe 29 na 30, alafu wanasema yani huduma mbovu, tumebanana. Lakini mwezi mzima wale wafanyakazi walikuwa hawana kazi kwa sababu watu walikuwa hawaji. Lakini hata sisi wengine darasani tulikuwa tunakesha kama kesho mtihani. Pale mnatamani kama masaa yaongezwe, lakini kabla ya hapo ulikuwa na muda, ulikuwa usomi kwa bidii. Sasa umekuwa kama ni utamaduni fulani, na utamaduni huo tuna mashaka unaweza ukatokea pia kwenye zoezi la uandikishaji. Kwa watu wanasema mbona siku 7, mimi nikienda tarehe 1 nitaandikisha tarehe 30, lakini ameambiwa tangu tarehe 25 ni siku za uandikishaji, lakini nataka aende mwishoni, na tumeambiwa na watu wa tume hakuna siku hata moja itakayoongezwa. Yaani ukishaikosa hiyo ndio umeikosa. Kwa hiyo tuanze kujenga, kujibadilisha kidogo kidogo. Hem, tujae siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anze kwenda kidogo kidogo. Na uzoefu huu wa kujaa mwanzo huwa nimeuona kwenye zoezi moja tu, zoezi la chanjo. Huwa ukiangalia trend tukitangaza kuna chanjo za watoto, nafikiri wakina mama wameelewa sana. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wanajaa, wanapungua mwishoni. Lakini mazoezi mengine yote wanaenda mwishoni kuliko mwanzo. Kwa naomba nitoe shime kwanza, tuwaombe kwenda kuwaelimisha walio kwenye makundi yenu. Tulipowaita hapa, yawezekana tumefikia 75% ya wananchi wa Dodoma kupitia makundi haya, kwa sababu viongozi wa makundi mengi wako hapa. SACCOS yakiendelea na AMCOS, makundi yao yote wakahakikisha wanachama wao wanapata ujumbe, ni kundi kubwa sana. SHIVYAWATA wakihakikisha makundi yao yote yanapata ujumbe, ni kundi kubwa sana. Wasanii wa bendi za mziki sasa toka leo kila wakipiga wakitumbuiza anatia acha, lazima ukajiandikishe katikati ya mziki pale, sio papa nani hii ya kujiandikisha, huenda utapata kitu, lakini angalau tupelekee ka ujumbe unakachomeka pale katikati. Lakini TWCC, TCCIA, mkienda kuambia makundi yote ya wafanyabiashara waliopo nyuma yenu pamoja na JWT, naamini wafanyabiashara wote watapata ujumbe. Na mkiwaambia kwa msisitizo huu huu kuwa jamani, hamna mwanachama wa chama hiki anatakiwa kutojiandikisha. Tunataka kila mtu atuhakikishie kuwa amejiandikisha. Taasisi za mabenki nao tu kupitia mabenki yao wakawekaweka matangazo fulani na nini, basi ile TV wanakuwa na vitu vingi, lakini muda huu wao wanatuwekea dakika 10 nakuja kajiandikishe katika matangazo, dakika 10 kajiandikishe. Mteja yuko kwenye foleni pale, anaangalia, anangoja foleni, anaona kajiandikishe, atakuwa ametusaidia kutimiza wajibu wao. Lakini ziko NGOs hapa, NGOs pia mna wadau wengi mnaofanya nao kazi wa Tanzania ambao mmeshirikiana na serikali kutatua changamoto zao kama Watanzania. Sasa kundi lile ni kundi muhimu, ni makundi ya kimkakati mnayofanya nayo kazi, na tunaamini pia kitumia nafasi hii kushirikiana na serikali kutoa hamasa kwa wadau wetu wote ambao tunafanya nao kazi, Watanzania wengi na Wanadodoma wengi watapata ujumbe wa kujiandikisha, lakini ujumbe wa umuhimu wa kupiga kura na ujumbe pia wa kutumia fursa kugombea kama wanadhani wana sifa na wanao sababu ya kugombea kuongoza wengine. Wanawake hapa wana makundi ya kila aina siku hizi, na sisi hatujambo kidogo hapa jukwaa, wanawake na Samia, wanawake na Nyerere, Wauvi, nani na makundi mengine hayajaandikwa hata hapa, lakini yapo mengi. Wanawake wa mboga mboga, wafanyabiashara wote kwa makundi yetu, pamoja na wale ambao hatuko nao hapa, pamoja na Mama Samia Cup. Kila mtu akiamua. Tena sisi wanawake ndio kwingi jamani, na wanaume. Yaani elimu isiishie tu kuja kwenye kumbi, hata majumbani. Mme mwambie na mke wako na watoto, na mke mwambie mme na familia nzima wakajiandikishe, ambao Wamefikia sifa ya kujiandikisha. Kikubwa tulichojia hapa, wenzetu wa jogging club na michezo mingine huwa wanaimbaga hivi. Mmeshawahi kufanya mazoezi ya jogging eh? Huwa kuna vinyimbo fulani wanavileta mkiwa mnakimbia kule vya kuhamasisha, havieleweki hivi, lakini huwa vinaleta morali wa kuendelea kupiga hatua. Yaani ukitafuta wimbo ni sauti ya ngapi anaimba hutaipata, au yaani hii ni chorus au ndio ubeti hutapata, lakini huwa wako zinaleta hamasa ya kukimbia. Sasa yale maneno yale huwa mnasema sema tukikimbia, sema juu ya kujiandikisha. Watu watapata morali tu ya kukimbia, lakini watapata ujumbe wa kupiga kura na kushiriki uchaguzi wa serikali kuu pamoja na serikali za mitaa. Wanahabari, nyie mnayo kazi kubwa zaidi ambayo mmekuwa mkitusaidia wakati wote, kazi ya kutoa elimu, kazi ya kuhamasisha kupitia vyombo vya habari, na sisi tunategemea kuanzia kesho tuanze kusikia. Ukikaa kwenye daladala nusu saa uchaguzi, dakika 10 uchaguzi, ukifungulia redio dakika 5 uchaguzi, ukiwa TV dakika 10, vyote za mkoa wa Dodoma. Tunategemea watu watasikia habari ya uchaguzi. Na tukifanya hivi, ni imani yangu kuwa kila mtu akitumia nafasi yake vizuri, kila mtu akasimama kwenye nafasi yake, ni wazi kabisa kuwa watu watajitokeza na watu watajiandikisha na watu wataenda kupiga kura kwa wingi kama tunavyotarajia. Uzoefu wa mazoezi mbalimbali tunao. Tuna rifaa kwenye zoezi la sensa ambalo Watanzania wengi waliondoa maswali yao yote na hofu zote juu ya sensa ambazo zilikuwa zinatokea kwenye miaka ya nyuma, lakini kwa sababu sauti zilipigwa za nguvu sana kuhusu sensa, ulikuwa ukigeuka sensa, ukigeuka sensa, hata kama hutaki kusikia utaisikia tu inatajwa. Kwa hiyo ilipofika sensa, kila mtu kwanza badala ya kukimbia akawa na shauku ya kwenda kujiandikisha na yeye ili asije akaachwa nyuma.